Jeshi la polisi mkoani Morogoro limemkamata Mohamed Saidi Kisukari. Huyu ana miaka 43, ni dereva, ni mkazi wa Kimara mkoani Dar es Salaam. Huyu tumemkamata kwa kosa la kuendesha gari kwa njia ya hatari na kusababisha kupinduka na kusababisha vifo vya watu wawili. Hili tukio limetokea usiku wa kuamkia leo kwa maana ya Julai 9, 2025 huko katika kijiji cha Bangio, kata ya Tegetero, wilaya ya Morogoro vijijini, ambapo gari lililokuwa likisafirisha maiti lenye namba za usajili T 492 EHP aina ya Toyota Rosa minibus likiendeshwa na huyu dereva niliyemtaja anaitwa Mohamed Saidi Kisukari liliacha njia na kutumbukia kwenye korongo na kusababisha kifo kwa watu wawili. Hao watu hao waliokufa walikuwa wakisindikiza maiti ni jinsia ya kiume na walikuwa wakisindikiza maiti ambaye ni ndugu yao. Aidha, katika ajali hiyo waombolezaji wengine walipata majeraha kiasi ambao wanaendelea na matibabu. Majeruhi watano wamepelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa matibabu zaidi. Miongoni mwa majeruhi ni pamoja na yule dereva ambaye yuko chini ya ulinzi wa polisi. Uchunguzi wa awali katika eneo la ajali umebaini kuwa dereva wa gari hilo aliendesha kwa mwendo kasi bila kuzingatia jiografia ya eneo hilo ambalo ni milima, miteremko na ambalo lina kona kali. Kwa hiyo gari wakati wanakata kona, basi akashindwa kumaliza kona, akawa ametumbukia huko kwenye korongo lenye urefu wa kina cha mita 80.
Mtoto wa mjomba wangu kagongwa na lori, kagongwa vibaya, lori limeondoka, alikuwa na pikipiki yote haieleweki, likaondoka. Kwa hiyo tumeenda pale nyumbani, inabidi tusafirishe turudishe huku nyumbani. Na kosta tatu na gari ndogo moja, lakini gari tulioweka marehemu ndio sisi tulioumia. Tumekuja vizuri, karibia kufika huko nyumbani, ndio gari limeanguka, limebingirika mara tano, yaani mpaka tumepona, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwingine babake mkubwa kafia hapo hapo na mtoto mwingine naye kafia hapo hapo. Sisi watu 30 wote majeruhi tupo. Kwa hiyo wote tuko tumeanzia Kinole mpaka Mkuyuni mpaka hadi tunafika huku. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tuomba jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limemkamata mtu mmoja kwa tuhuma za kuingia kwa jinai kwenye eneo la reli ya mwendokasi. Hili tukio limetokea Julai 9, 2025 jioni huko katika wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro ambapo Mohamed Hussein Konde miaka 30, huyu ni mkulima na mkazi wa kitongoji cha Behewa kata ya Mkwatani, aliingia na kupenya kwenye uzio wa reli hiyo ya mwendokasi kisha kupanda kwenye nguzo.